Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ni update ambayo inahusiana na msanii wa Bongo Flava. Mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri katika game ya Bongo Flava. Huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy, ambapo Harmonize bwana, kuna kitu ambacho amekifanya siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni kwamba kuna ujumbe mzito sana ambao ameuweka Harmonize mara tu baada ya shughuli ambazo zinazoendelea kuaga mwili na kutoa heshima za mwisho kwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli kumalizika kule Zanzibar na kuelekea Mwanza. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Harmonize akiwa moja kati ya watu ambao wapo katika majonzi, katika simanzi na wanaosononeka kwa hali ya juu baada ya kifo cha Mheshimiwa Magufuli. Ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba sasa hivi nchi ya Tanzania inaongozwa na rais mpya kabisa anayefahamika kwa jina la Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye ndiye rais wa sasa hivi wa nchi ya Tanzania. Na kumekuwa na watu wengi sana wakiwa wanamuinspire, wakiwa wanamsupport, wakiwa wako karibu na kushirikiana naye bega kwa bega kwa siku hizi chache tu ambazo tayari ameshaanza kukamata nchi na vitu vingine kama hivyo. Kama tumemwona juzi Mheshimiwa Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta alikuwa akizungumza na Mama Samia na akamwambia maneno mazuri kabisa ya kumsaidia pia vile vile kumfanya ajue kabisa kwamba nchi ipo katika mikono yake, japokuwa amekamata nchi katika wakati mgumu wa majonzi. So lakini ukiachana hayo yote ni kwamba Harmonize naye pia ana ujumbe ambao ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ameutuma moja kwa moja kwenda kwa rais mpya kabisa wa Tanzania aliyerithi kiti cha Mheshimiwa Magufuli. Ni kwamba huyu hapa ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka ujumbe ambao unasomeka hivi: kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni neema na dhamana kubwa sana. Kama kijana Mtanzania sina budi kukupongeza mama yetu, akamtagi pale Samia Suluhu Hassan. Lakini pia nikupe pole kwa kuyapokea majukumu hayo mazito kipindi hiki kizito sana kwako na taifa kwa ujumla. Bila shaka utayabeba ipasavyo, ila pia ni ungwana kukuombea katika hili. Ninakuombea subra, hekima na ujasiri wa hali ya juu sana katika kulivusha taifa hili lenye matumaini juu yako. Kila la baraka na neema likutangulie Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. So hicho ndo kitu ambacho ameandika Harmonize Konde Boy mara tu baada ya Mheshimiwa Samia Suluhu kukamata nchi, na yeye pia akaona kwamba sio mbaya au litakuwa ni busara pia na yeye pia akaweka neno lake kuhusiana au kumtakia kheri rais wetu mpya kabisa hapa Tanzania. Lakini pia vile vile ni kwamba sio yeye tu, kuna baadhi ya watu ambao hata wengine tunafahamu kwamba ni watu ambao huwaga wako karibu sana na mitandao na pia vile vile kata Alikiba mwenyewe pia ameandika, ameweka picha ya Mama Samia Suluhu katika ukurasa wake wa Instagram, kisha akaandika pale maneno machache tu kwamba Allah akuongoze mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Watu wengi sana kiukweli wamefanya hivyo na pia vile vile tumeona kuna baadhi ya watu ambao na wenyewe nao pia ni watu ambao wanafuatiliwa sana katika mitandao ya kijamii. Tunazungumzia wale watu ambao wana influence kubwa katika mitandao ya kijamii. Ni kwamba kiukweli kila mtu amekuwa akimpa maneno mazuri, kila mtu amekuwa na imani na Mama Samia Suluhu, kwa sababu imani hiyo imejengeka tokea kipindi ambapo Magufuli akiwa yuko madarakani, kwa sababu Magufuli pia tunakumbuka Mheshimiwa Magufuli alishawahi kusema kabisa kwamba Mama Samia Suluhu ni mchapakazi na ni mtu ambaye ameshirikiana naye vizuri sana kwa kipindi cha ile miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo anaamini kabisa kwamba ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo hata hivi sasa Sasa hivi kwa vile Mheshimiwa MAGUFULI amefariki, Mungu amlaze mahali pema peponi, lakini pia tumebaki na imani kwa Mama Samia Suluhu. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba nchi iko katika mikono salama. Na kuna neno ambalo alilizungumza Diamond Platnumz siku ya juzi kuhusiana na uongozi mpya kabisa hapa wa Mama Samia Suluhu, ni kwamba Diamond alisema kwamba mwanamke ndiye mlezi wa familia. Kwa hiyo iwapo nchi iko mikononi mwa mwanamke, hata yeye mwenyewe pia Diamond Platnumz anakuwa na imani, kwa sababu ukizingatia yeye mwenyewe pia amelelewa na mama peke yake. Yani yeye mwenyewe Diamond Platnumz amelelewa na mama peke yake, lakini leo hii yuko pale na kila mtu anamtazama yeye. Kwa hiyo it means kwamba anaamini kabisa kwamba nchi iko katika mikono salama kabisa, kwa sababu wanawake ndio walezi bora hapa duniani, tunaweza kusema hivyo, kwa sababu hata ukitazama watu wengi sana ambao wana mafanikio wote wamepata malezi ya mama peke yake yani. Lakini uwaga wanawake wakishajua kwamba sasa hivi baba hayupo, basi uwaga wana step up, wanasimama na kupambana kuhakikisha kwamba familia au watoto wanafikia malengo. Ukimtazama Lucky Dube pia alilelewa na mama, Michael Jackson the same thing applies. Wasanii wengi sana ambao wana mafanikio wamelelewa na mama peke yake. Kwa Watanzania sasa hivi wala hawana mashaka, wanajua kabisa kwamba wako katika mikono salama. Hicho ndo kitu ambacho kwa hiyo hii nimekuwa kama vile ni historia imeandikwa kiukweli, ni kitu ambacho hakijawahi kutokea hususan katika nchi hizi hapa za Afrika Mashariki. Hakuna nchi ambayo imeshawahi kuongozwa na mwanamke, lakini hii hapa inaonyesha jinsi gani ni kama yani ni kama vile tunaweza kusema kwamba ni maendeleo. Na pia vile vile ukizingatia siku ya jana pia kuna kitu ambacho kilikuwa kimetrend sana nikakuletea katika update ambayo nilikuwa naizungumzia jana, swala zima la huyu mwanadada ambaye amekuwa yeye ndiye rubani wa hii ndege ambayo ya Air Tanzania, ambayo ndege hii imetumika kusafirisha viongozi na pia vile vile imetumika kwa ajili ya kusafirisha mwili wa mpendwa wetu au alikuwa jemedari ambaye anafahamika kwa jina la Mheshimiwa John Pombe MAGUFULI. Kwa hiyo mwili wa MAGUFULI pamoja na baadhi ya viongozi walikuwa wanasafiri kwa kutumia ndege hiyo ya Air Tanzania, ambayo ndege hiyo ilikuwa ikirushwa na rubani wa kike, rubani mwanamke ambaye anafahamika kwa jina la Anna Mwakasege kutoka shirika la ndege la taifa la ATCL, ndiye rubani wa kike wa Tanzania aliyerusha mwili wa hayati Dr. John Pombe MAGUFULI kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa JK Nyerere hapa Dar es Salaam kuelekea Dodoma. So hicho ndo kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanamshangilia. Naam. Hiyo ni kipindi ambapo rubani huyo alikuwa anaileta ndege pale Dodoma kwa ajili ya watu kutoa heshima za mwisho siku ya jana. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimehappen, watu walivyojua tu kwamba hii ndio ile ndege ambayo inaendeshwa na mwanamama, but watu wengi sana walishangilia kushuhudia swala hilo. So all in all, hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Nataka nikuletee kama highlight, weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.